Karibu sana studio Dr. Boaz.
Nashukuru sana.
Asante sana Dr. Boaz. Katika vipindi vilivyopita tulizungumzia umuhimu wa kutumia kirutubisho na ukatueleza maana ya kirutubisho, faida zake na kadhalika.
Mm. Mm.
Na leo tutagusia zaidi katika kirutubisho cha omega 3.
Ndio.
Si kigeni katika masikio ya wafuatiliaji wetu na wagonjwa wetu kwa ujumla.
Ni kweli kabisa.
Lakini kabla hatujaingia katika kukifahamu zaidi kirutubisho cha omega 3, kwa niaba ya wafuatiliaji tungependa kwanza kidogo utuchambulie nini maana ya kirutubisho, alafu then ndio tutaingia katika kirutubisho kizuri cha omega 3 fish oil.
Kama ambavyo nimekuwa nikitoa elimu juu ya virutubisho, virutubisho ni mahitaji ya mwili ambayo tunaweza tukapata kutoka kwenye vyakula ambavyo tunakula kila siku, lakini pia tunaweza tukapata katika mfumo wa vidonge.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo si lazima mtu ale vidonge ili aweze kupata virutubisho ambavyo vinahitajika katika mwili. Kwa kawaida anatakiwa tu kuhakikisha kwamba anapata elimu ambayo itamsaidia kuweza kujua jinsi ya kuunda sahani ili aweze kupata virutubisho ambavyo ni toshelevu kuweza kuendesha mwili wake usipate maradhi.
Ndio. Ndio.
Sasa virutubisho vinaweza vikatengenezwa katika mfumo wa vidonge kwa lengo la kuharakisha matokeo mazuri ya kiafya kwa yule mtu ambaye alikuwa hana elimu ya kuunda sahani ili kuweza kupata virutubisho toshelevu.
Ndio.
Sasa ameugua. Sasa ili kuweza kumfupisha muda wa kufanya matibabu, basi anaweza akapata virutubisho katika mfumo wa vidonge.
Ndio. Asante sana Dr. Boaz.